Usifanye hivyo bwana mke wangu. Nini sasa mambo gani ya kudhalilishana hayo bwana?
Hapana, njoo, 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 tutaelewana huku. Anafanya nini humu ndani?
Sasa anafanya nini kwani huyu mimi sikiliza mke wangu, huyu bwana usifanye hivyo bwana, utakuja ujaze watu bure bwana mke wangu na wewe.
Hapana, anafanya nini? Rishta, unafanya nini ndani? Unafanya nini ndani kwangu nakuuliza? Leo hii umeamua kunisaliti, unatoka na mume wangu.
Shetani tu amenipitia hiyo ndio maana mimi nakuomba. Yaani sasa mimi sikiliza mke wangu, huyu bwana jaza watu basi tulia, mambo inabidi tuyamalize sisi kama familia.
Rishta, njoo. Hakuna cha kujaza. Ah!
Mke wangu tulia basi, unataka kufanya nini sasa?
Niache, niache, nakwambia niache.
Basi nisamehe mimi nimekosa. Yaani ilikuwa tu, yani hatujafanya chochote. Bahati mbaya tu hapa amenani, yani ila
Bahati mbaya eh? Sasa hivi ndio unajua bahati mbaya eh?
mke wangu usifanye hivyo basi nini? Mimi mke wangu kwako sikosi kitu, lakini sasa shetani tu amenipitia hiyo ndio maana mimi nakuomba.
Unakosa nini kwangu?
Yaani sasa mimi
Rishta, njoo.
Ngoja kwanza. Hivi ninachokiona ni kweli au bado nina usingizi?
Unamwona mkeo anachonifanyia? Shemeji, unaona mke wako anachonifanyia?
Yaani ngoja, msitake kuniambia kwamba Risha mke wangu humu ndani umefuata nini? SK. Mke wangu, mbona hivyo? Ha! Hivi unaona yani mama yangu mzazi, unanisaliti mimi? Naomba unisikilize. Ah, tulia. Naomba unisikilize kwa umakini rafiki yangu. Mke wangu, yaani umeniacha mimi nimelala, unaingia kwa SK ndani. Ina maana huu mtindo una muda mrefu, si ndio? SK rafiki yangu, naomba unisikilize kwa umakini. Ama kweli sasa ndo naamini kikulacho sio misemo. Ni kweli tunaishi kama ndugu, tunasaidiana mangapi mimi na wewe. Leo unaingia na mke wangu, yaani anatoka chumba hiki anaingia hapa. Ili tukio huwa naliona tu kwenye video na huwa nacheka nikijua kwamba wanafurahisha tu. Sasa hivi naliona live. Mke wangu, yaani unanio live.
wewe bingwa mimi ndugu.
Ah, wewe sikubali wewe. Subirini. Nyie subirini hapo hapo hapo. Mimi nakwambia subiri.
Mke wangu, mama, mimi sio kwamba huyu nilikuwa naye nafanya chochote.
Uliamua kufanya hivyo. Sitaki, uliamua mwenyewe kufanya hivyo.
Wallahi huyu kaja tu kuomba movie nimpe flash.
Sitaki, sitaki. Umeamua mwenyewe kufanya hivyo.
Mke wangu anarudi amemkuta ndani.
Umeamua mwenyewe kufanya hivyo.
Wewe usiongee lolote wewe.
Umeamua kunisaliti.
Wewe ukaniambia lolote.
Sitaki, niache.
Wewe Haki ya Mungu nachinja. Mama.
Wewe.
We, haki ya Mungu mamangu na kuchinja. Sio kwa ushenzi ulionifanyia huu.
Ah, bingwa.
Wewe, mimi nimelala. Wewe unatoka pale unaingia chumba hiki. Hayajaanza leo.
Wewe, hebu nisikilize bwana. Ala! Wewe, nyinyi, hii nyumba mimi ndio mwenye nyumba.
Huyu sio kunifanyia hivi.
Pamoja na hayo, sio wewe kufanya hicho unachotaka kufanya. Hiki unachotaka kufanya, hebu fikiria mara mbili. Think before you do. Unataka kufanya nini? Eh? Mimi ndio mwenye nyumba. I am the mother house. Wewe, watu wanasema kwamba majuto huwa ni mjukuu. Sasa huyu mtoto unayetaka kumzalisha hapa, mjukuu wake fikiria atakuwa nini? Utafia jela ama utanyongwa. Ukifanya jambo jifikirie kwanza matokeo yake baada ya hapo. Ama mimi utanisababisha mimi nikafungwe maisha, kwa sababu wewe utatoroka, hutakuwepo hapa. Sasa naomba shusha hasira zako, shusha munkari wako. Alafu na nyie
SK, nashukuru sana mwanangu kwa ulichonifanyia.
Bingwa tusifikie huko bingwa, tusifikie huko.
Yaani mimi nimelala ndani. Rishta mke wangu.
bado hujanielewa,
Kumbe mchezo huu umeanza muda, si ndio?
unielewi.
Mimi natoka.
Hapana, haiwezekani. Na
Mke wangu usiue bwana.
niache.
Usiue.
Naumia.
Mama. Tafadhali punguza jazba. Hebu angalia sasa unajikata kama hivi unatoka damu eh. Mimi nisamee mimi, alafu hakuna mimi naumia unavyoona unatoka damu kama hivi mimi najutia makosa yangu mke wangu, naomba unisamee mimi bure.
Mume wangu, hata maumivu ya kisu niliyojikata siyasikii kwa kitendo ulichonifanyia. Naumia. Hapana, naumia.
Mama.
Acha. Acha.
Nyamaza, tulia. Wakati umemshikia kisu mume wangu nilinyamaza kimya, ukahisi labda sina maumivu eh? Sasa hivi nimemshikia kisu mke wako, wewe ndo unaonekana una maumivu sana kuliko mimi. Mm? Unaonekana una maumivu kuliko mimi.
Hapana.
Naua.
Hey, basi. Mke wangu acha hiyo mambo, mimi bado yaishi.
Sophie, samehe.
Mimi bado nakupenda mke wangu.
Kaa kimya nisije nikakugeuzia na wewe. Sasa naomba mnisikilize. Natoa maamuzi. Tunagawana. Tunagawana.
Sijakuelewa.
Rishta, utabaki humu. Utabaki humu. Mimi nakwenda kule. Amuelewi? Na
Sikiliza. Nimekuelewa. Sikiliza.
Tekelezeni.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Rishta, ingia humu. Ingia humu.
SK, umeataka. Ingia humo wewe, unasababisha matatizo.
Ingie.
We nini?
Ingia humu, ingia.
We. Nenda wana we.
Ingia ndani mjinga mkubwa. Pumbavu ni. Mama, tutajua ataishaje. Na hichi kisu nenda nacho, anaweza kaniua nacho huko.
This house. Hivi nimepangisha nini humu ndani? Nimepangisha watu, nimepangisha mashetani au majini. Dada za saizi.
Rishta. Rishta.
Karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Samahani, nilikuwa namuulizia Rishta.
Rishta amehama hapa, kahamia chumba cha tatu.
Amehama? Aya, asante.
Haya, karibu tena.
Aya.
Rishta wenyewe.
Karibu. Karibu.
Asante za saizi.
Salama. Na shida gani?
Samahani kwa namuulizia Rishta.
Ah, Rishta, okay. Sawa. Rishta. Rishta. Kuna mgeni wako huku nje. Toka nje bwana, unauliza nani uko ndani huko bwana, mimi namjuaje sasa? Ah.
Karibu.
Asante za saizi. Wema. Mbona sielewi?
Afu wewe fata kilichokuleta. Nielewa. Najua wewe ni shoga yangu, lakini nakuomba fata kilichokuleta. Uloyakuta hapa mambo yaache kama yalivyo.
Kwani kuna ugomvi ndugu yangu? Mimi si nimeuliza tu kwa heri, naona sielewi.
Ndio nini? Aya, niambie una shida gani? Niambie una shida gani?
Hebu kwanza niambie kidogo, mbona sielewi.
Wewe mbona uelewi jamani? Niache kama nilivyo. Fata kilichokuleta.
Mie leo shoga yangu kuniambia yanihusu. Tuna ugomvi mimi na wewe?
Fata kilichokuleta hapa.
Basi sawa, hamna shida. Kilichonileta unakifahamu. Nakupigia simu toka juzi, jana. Ina maana ufahamu kwamba mtu mchezo jana mtu anatoka.
Ah, nilipitiwa tu kidogo. Juzi na jana unanidai shilingi ngapi?
Mimi mambo ndo kwa siyataki ya kusumbuana sumbuana.
Basi hiyo hela nakupa shilingi ngapi unanidai?
Maana unafika hapo unagonga mlango chumba hiki unaambia huyu bibi kaama akafika huku, mimi mbona kwa siyataki. Na mambo yenyewe kama ndo haya mchezo ujao mimi hata ndakuwa sitaki mambo yao kijumbe yenyewe maki ashanichosha.
Nakupa hiyo pesa yako bana, usiniongeleshe maneno ya shombo mimi hapa. Mume wangu SK,
Naam. Shida nini tena mama?
nilikuwa naomba shilingi 10,000 nimpe huyo hela yake ya mchezo.
Mbona kama sijasikia vizuri mume wangu tena? Jamani, mbona sielewi? Mume wangu tena au nimesikia vibaya? Hebu subiri kwanza. Mbona mnanivuruga akili yangu? Mbona mnanichanganya mume wangu, mume wangu siwaelewi.
Uelewi nini bwana? Wewe unataka hela yako ya mchezo?
Yes, hizi mke na mume.
Wewe mwanamke, kwani kilichokuleta hapa kwenye hii nyumba ni kitu gani? Kwa sababu nimewaacha hapa muda mrefu, umeongea wewe. Naitwa tena nakuja hapa nataka kuanzisha tena kikao, utukalishe tena kikao mtu na mume wake tukusikilize wewe. Na kipindi chako kama joka la kutumwa. Umefuata pesa ya mchezo, chukua pesa yako.
Haya, nipe hiyo hela.
Mambo ya umbea yakupeleki popote, bado mtoto mdogo una unavozeeka.
Umbea suna kwa mtoto wa kike babu we.
Shika bwana, kwenda huko mchawi mweusi na dela lako.
Nipege hiyo hela mie. Nipe niende. Lete hiyo hela.
Shika, nenda. Ndio maana hata unenepi mweusi na dela lako hilo.
Hamna hata haya. Nipe niende.
Dela miaka yote lakini linakufaya unenepi ukondi. Twende huko ndani na wewe kwanza. Wewe usikanyage hapa, simu zenu za kudaiana huko huko.
Kina changamoto.
Unasema hayo tu, kazi mimi inachokesha tu, yaani hapa huu mgongo wote huu kuinama hivi. Lakini ndio basi, tunafanyaje? Tunatafuta hela.
Na mamangu sasa hivi umekuwa fundi. Hili huwa mbona nimelipenda.
Wenzangu, njaa inafundisha.
Lakini mamangu siku hizi uko vizuri. Mambo yako sio mabaya. Maana sio kwa ua hili.
Umependa.
Nimelipenda hatari mwenyewe nalitaka.
Ah, mwenzangu ndio hivyo, lazima tukazane, watu waliji.
Huwa mwenzangu huwa la kwenda. Ah, kwa kweli mamangu mimi ua hili na mimi nimelipenda.
Mwenzangu ufanye tu mgongo nini, lakini mwenyewe nataka ua kama hili usije ukalikosea.
Sawa sawa.
Nimelipenda hatari. Maana linaita toka huko.
Yaani ni kwamba tayari mambo yashaharibika. Na we kama unakuwa unakuja nyumbani, we njoo kwangu kama kwangu, usio na wasiwasi. Kuanzia leo na sasa, huyu sio wifi yako. Na ukija nyumbani kwangu, njoo moja kwa moja hadi kwangu. Yule uliyemkuta pale ndio mke wangu mimi. Unanielewa? Usiogope, yule ni wifi yako, anaitwa Sofia. Na ukitaka kumuongezea mwite Lady Sofia. Mwite vizuri tu, hana shida.
Kwa nini iwe hivyo? Eh? Kwa sababu huyu ndo namtambua ni wifi yangu. Leo hii uniambie mtu mwingine ni wifi yangu inakuwaje? Au nyumbani kule familia itaelewa vipi? Eh?
Kwa hiyo nyumbani wakisikia kama amenifanyia uhuni, umalaya, ushenzi, unyaunyau, ufisifisi, umbuzi, umbwa, watajisikiaje?
Sawa, lakini mnatakiwa mkae chini, muyaongee, msameane, aishe kaka.
Ina maana wewe umeridhika kuona huyu wifi yako ametoka chumba hiki, ameingia chumba cha jirani.
Hapana, sijaridhia kaka.
Bali
Lakini mume wangu, mimi pia binadamu, nilipitiwa kidogo tu. Afu
wewe pumbavu mkubwa.
Unajua mimi kuna kitu sijakielewa.
Kitu gani tena mwanangu?
Nikasema hata kwanza nikae unieleze kwanza vizuri. Maana toka nipo huku kwani akili yangu iko hivi. Nikasema hata leo kila kitu naacha nimfuate mamangu kwanza ili madi roho yangu ipate kutulia.
Lete habari.
Hebu kwanza nifike nipate kuongea na wewe vizuri unieleweshe kuhusu mke wa Bingwa na wale mashoga zangu. Maana wananinyima raha, mimi sielewi. Mke wa Selemani sasa hivi namuona anatoka kwa Bingwa, mke wa Bingwa naye anatoka kwa Selemani. Kwa hiyo sielewi, yani wananichanganya.
Kama unavyochanganyikiwa mpaka useme, mpaka usikilize.
Unacheka mama mwenzio, nipo kwenye wakati mgumu wa kufikiria.
Sio wewe tu, hata mimi mwenyewe. Lakini mimi nakwambia hali halisi mpaka imefikia hivyo ni nini? Ila siri yako usije kumwambia mtu yote, hata ndugu zao hawajui kinachoendelea. Na maisha wanajua wao wenyewe. Hawa bwana, mke wa Bingwa alifumaniwa na mke wa Selewi SK. Baada ya lile fumanizi lile, shika nikushike, Sofia akashika kisu kwanza, Bingwa atalishika kisu atakamuue na SK. Baadaye tena Sofia naye kashika kisu anataka amuue mke wa Bingwa. Ndio akasema kama hamtaki niue, niache mimi, nataka tubadilishane, mimi naenda kwa Bingwa na mke wa Bingwa yule Sheti aje kwa mume wangu kama nilivyowafumania, waendelee wamalizane.
Kina changamoto.
Wewe kuweza.
Siwezi.
Mme wako SK sio mimi.
Msikilize kaka, msikilize.
Pumbavu wewe.
Msikilize kwanza anachotaka kuongea. Jaribu kumpa hata nafasi hata kidogo.
Mume wangu nimeteleza tu.
Kaka, msikilize.
Alafu nataka kama kukumbusha ujinga kwa sababu kama naumia kuna vijineno vikiongeleka naumia. SK najua mimi nilivyokutana naye. Anasema wewe umeridhika kwa sababu yeye si anapiga sana mashine. Yaani inamaanisha sasa tunakuja kwa ile nyimbo mwanaume mashine. Kwa anapiga mashine kweli kweli. Ina maana hilo swala ni kweli au labda tu anaongea tu? Unanipenda bado?
Nakupenda mume wangu.
Kumbe yule mjinga. Sofia ananipenda na wewe unanipenda. Yale maneno nimeamini sasa anaumia. Sasa hapa bado mpaka aseme. Dada, iko hivi. Wewe rudi kwa mme wako, mimi naenda kwa mke wangu.
Kaka.
Mawazo ya kwamba huyu wifi yako toa, labda mkaloge, sirudi tena ng'o.
Mbona makubwa hayo? He! Ndio ilivyokuwa. Sasa Sema mbona mambo ya aibu amekaa vibaya. Haya amekuwa kisengele nyuma mambo hayo.
Aibu naona wewe mwenzangu. Wewe ndo unasema hivyo. Lakini kwa wenyewe roho zao kwatu.
Wewe hapo amelipiziana, nichukue nikuchukulie. Ndio kilichotokea.
Ehe. Na wazungu wanasemaje? Tit for tat. Piga nikupiga.
Wewe si umefanya ukaona kama mimi nitaridhika?
Kaka mkae. Kaka nakuomba mkae chini muongee. Msamee, anajaribu kutubu, amekosa, msamee.
Baada ya miaka miwili nafikiri tutakaa chini. Na siku nyingine usiniite kwenye ujinga kama huu. Yaani sihitaji tena uniite kwenye upumbavu kama huu.
Nishaongea naye basi.
Wewe, huyo sio wifi yako. Tena umkome dadangu kumgandaganda mjinga wewe. Sawa? Kama huyo SK hana dada wa kudekea dekea, umwache.
Msamee kaka.
Na siku nyingine ukiniita na huyu mpumbavu, kwanza nikikumbuka ulionifanyia we mjinga.
Msamee.
Yaani unanipa aibu mimi, unatoka hapo unaenda. Naomba unisikilize dada. Kuanzia sasa hivi huyo sio wifi yako. Na sihitaji tena nikukute naye. Ni kwa sababu leo mmekutana. Yamalizeni kimwisho mwisho.
Kina changamoto.
Hatari hapo sasa kidogo.
Roho yako imetulia.
Roho yangu ime. Lakini na amezidi kidogo.
Ila sasa na ndo nakwambia sasa, haya uyaache hapa hapa mwenzangu. Acha hapa hapa manake wewe kwa ubuyu usije ukautembeza huko tena. Aka.
Kwa ubuyu mamangu.
Uwe na kaba watu wanasema.
Basi haya, mimi nimekuelewa mamangu. Acha tuendelee kuangalia kinachotokea. Haya mama, mimi ngoja niende.
Haya mwaya.
Kina changamoto.
Uyache hapa hapa.
Kina changamoto. Kina changamoto.
Sophie mke wangu. Hey. Ah! Nzuri kabisa. Mbona umependeza hivi? Unataka kuniacha au unataka kuondoka? Mbona umependeza sana? Unataka kuniacha au?
Acha niendelee kuteleza.
Ah, pengine una safari. Hakika umependeza. Nimeleta kitu unachokipenda. Okay, sawa. Mimi na kuna nini tena?
Na kitu kizuri nataka kukuambia. Na
Kisikiaje? Okay, nashukuru. Unajua kama nimestart hivi kwa sababu hilo jambo ni mara ya kwanza unaniambia. Unamaanisha? Okay, nakupenda pia. Tena nakupenda sana. Sawa. Nashukuru pia. Unataka tuimbe hapa? Basi sawa. Mimi tena.
Yani raha, naona raha, raha, sidhani kama nitakuacha, nimependa, unajiongeza kwenye michezo ya kupakua, unanipa nyongeza, yani mimi naona raha, utamu mpaka na data. Hivi umejifunza Tanga au umenikoreza limbwata? Ai, ninogeshe machokodo wataipata, niongeze letu penzi lisije chache. Nimekupata saizi yangu, hakuna matata moyoni mwangu.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata mwandani wangu.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata moyoni mwangu.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata mwandani wangu. Unachonipa mai mie na enjoy, kwa penzi lako kamwe mie wanitoi. Ninogeshe machokodo wataipata, niongeze letu penzi lisije chacha, iwa kwangu wejidai na mapenzi ngai ngai, weni shuka mimasai au sukari kwenye chai.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata moyoni mwangu.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata mwandani wangu.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata moyoni mwangu.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata mwandani wangu. Iwa kwangu wejidai na mapenzi ngai ngai, weni shuka mimasai.
Vipi anko?
Mjomba, bwana karibu sana.
Niambie. Asante sana.
Habari za siku mjomba?
Nzuri sana.
Shikamoo. Bwana, hiyo ni heshima yako, hiyo unastahili kabisa.
Marahaba za kwako. Hata kama lazima unipe heshima yangu anko.
Mjomba, si ni mama, lete tukupokee mama.
Bwana, karibu sana mjomba.
Asante sana.
Leo angalau umekumbuka kidogo kama kuna ndugu zako kule na umekuja kutuona wanao.
Da. Naachaje kukukumbuka?
Bwana wewe, na wewe ndio mama uliyobaki tangu mama amefariki kule.
Ila sina matiti mjomba.
Matiti huna, awe najua tunajua.
Anko ngoja nipumzike.
Awe mjomba hatari.
Ehe.
Bwana, jua linawaka tena kuonea huruma kweli. Yaani umeweza kutoka barabarani kwa mguu umekuja mpaka hapa.
Alafu yani hapo katikati hapo bado kidogo nipotee potee, lakini nikakumbuka nyumba zimejengwa hapa katikati hapo. Da, aisee mjini bwana huku.
Hiyo ndio shida mjomba. Yaani hiyo ndio shida yako. Tatizo ukipoteaga wewe unakaa muda mrefu sana kiasi kwamba manyumba yanajengwa yanaziba njia. Sasa hivi barabara zote zimebaki vichochoro, hata baiskeli hazipiti.
Ehe, niambie. Zamaki yani nina kiu, nimetoka jasho huko. Mpaka basi fanye mpango wa maji kidogo hapo ili nitulize koo.
Haina je. Rashta. Rishta. Mke wangu una jina gumu. Kama vipi unaweza ukajikuta mtu. Kuna mgeni hapa nimekufanyia surprise leo, mjomba Katimba. Hajanipigia hata simu leo, kaja mwenyewe kwa miguu yake. Mpe mjomba maji ya mjomba hayo. Mimi
Mimi nijua mmeagiza wewe.
sitaki maji, mimi si unanijua.
Asante.
Mimi maji yangu sinywagi kwenye viglasi.
Maraba. Ehe, mjomba, hebu niambie mkwe wangu yuko wapi? Maana yani nina hamu sana nimuone mkwe wangu. Najua ni muda mrefu sana mpaka nimemiss. Yuko wapi mkwe wangu? Hata nimsalimie tu.
Yaani mjomba, hapo kati ilitokea changamoto ambayo nashindwa nianzie wapi kukueleza, lakini kiufupi tu kwamba kwa sasa hivi huyu ndo mkweo.
Unasemaje? Yaani sijakuelewa mjomba. Unataka kuniambia kwamba yani ukisema huyu ndo mkwe wangu, yani ina maana umeachana na mkeo?
Hapana mjomba,
Sasa kama hujaachana na mkeo unaanzaje kuniambia huyu ndo mkwe wangu sasa?
simaanishi kwamba nilimwacha, lakini
Kwa hiyo umeoa mke wa pili. Yeye yuko wapi? Huyu si mke wa pili. Yeye yuko wapi?
sijaoa mke wa pili mjomba.
Hujamwacha wala haujaoa mke wa pili, lakini hapo hapo unaniambia huyu ndo mkwe wangu. Kivipi? Labda hebu nieleweshe nikuelewe mjomba.
Mjomba, story ndefu nikianza kueleza, lakini unachotakiwa kutambua ni kwamba kwa sasa hivi huyu ndo mkwe wako, na yule ambaye uliomzoea wewe sasa hivi hayuko tena kwenye himaya yangu. Kwa hiyo huyu aliyekuwepo ndo atakuwa mkwe wako mjomba wangu.
Nisikilize nikwambie mjomba. Sina taarifa yoyote ya wewe kuachana na mke wako.
Yaani hapo mjomba ni kwamba mimi nashindwa namna gani kuanzia, kwa sababu ni story ndefu, lakini sasa jinsi ya kukueleza mpaka unielewe kidogo kunakuwa kuna mtihani. Issue ni kwamba yaani mjomba, mi najua taratibu za dini ni kwamba mwanamke mkiachana unampa talaka, lakini nasema kwamba sijamwacha kwa sababu bado sijampa talaka. Mazingira yaliyotokea yamesababisha kwamba mimi naye tushindwe kuendelea kuishi. Lakini sasa jinsi ya kukueleza mpaka unielewe kidogo kunakuwa kuna mtihani. Issue ni kwamba mwanamke yule ndio maana nasema sijamwacha kwa sababu sijampa talaka.
Yuko wapi?
Mjomba.
Mjomba. Vipi mjomba?
Safi, shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo?
Jambo mjomba.
Habari za siku mjomba wangu.
Nzuri.
Mjomba, yani kwanza naona kama ndoto hivi kukuona. Manake story ninayopewa hapa naona kama sielewi. Hebu nieleze mjomba, ukweli ni upi labda?
Mjomba. Mjomba wako ukweli wote nao, ila anaficha, hataki kukuambia ukweli.
Hebu niambie wewe sasa ukweli. Ukweli huo ni upi?
Ukweli uko hivi. Mimi niliondoka kwenda kazini, sawa? Baada ya kufika njiani nilipigiwa simu, nikaambiwa kwamba leo wewe hutoingia kazini, rudi nyumbani kapumzike. Sasa nikiwa narudi nyumbani, huyu mjomba wako huyu alimuingiza mwanamke ndani,
Hivi humu ndani kwako
na mwanamke mwenyewe ndio huyu hapa tena jirani yangu.
mjomba, ina maana wewe ulimchukua huyu mwanamke ambao unanitambulisha sasa hivi kwamba huyu ndo mkwe wangu, ulifumaniwa, si ndio? Ehe.
Ndiyo nilimfumania,
Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwaje sasa wewe huyu akabaki we? Yani sijaelewa.
na mimi niliamua kuchukua maamuzi mazito mno.
Maamuzi gani hayo mjomba?
Mimi niliamua kubaki na mume wake huyu, na huyu nimwache na mjomba wako.
Yaani ina maana Huyu mume wake ndio unaishi naye wewe sasa hivi.
Ndio hivyo.
Unakaa wapi?
Chumba kile. Na hapa akija akinikuta msala bado ni mzito mno. Mjomba, mimi acha niondoke na kuacha.
Mjomba, sikiliza nikwambie, sijacheka yani kama vile nimefurahishwa. Hapana, mimi nakutambua wewe ni mkwe wangu. Lakini mlichofanya hapa, mmefanya exchange. Yani mwanamke kakupa mwanaume, mwanaume umempa amepewa mwanamke. Yani mke wako wewe anaishi na mume wa huyu. Mjomba, hivi mbona naona kama utoto? Hivi mlishawahi kusikia wapi duniani? Mlishawahi kusikia wapi staili ya kichafu ya kipumbavu kama hii? Ulishawahi kuona wapi watu wanabadilishana wanawake?
Yaani mjomba, mimi ngoja nikueleze kwamba namna mambo ya
Yani wapi wewe? Hakuna yani nini? Wewe toka lini una kigugumizi? Ni ushenzi na upumbavu tu unaofanya. Wewe una kigugumizi toka lini?
Mjomba, acha mimi niwaache, naenda.
Yaani mimi sielewi. Huu ni ujinga tu na upumbavu. Yaani ni utoto tu mnaofanya hapa.
sasa mjomba unaenda wapi mjomba?
Sikiliza nikwambie. Huu ujinga uliofanya wewe, mwanaume mwenye akili zake hawezi kufanya hata siku moja. Wewe mnabadilishana wanawake. Unajua anaugua nini huyu? Kama mgonjwa ulimpima. Sasa sikiliza. Ukitaka tengenezeni hapa wenyewe. Mkishindwa nyanyueni ngwala zenu hizi, si ndio? Muje kijijini tuje kuyaona.
Nilichoitia hapa, kwanza mmenifedhesha sana kwenye nyumba yangu. Yaani mmenichafulia nyumba. Nyumba imeshageuka ile, sio nyumba tena ile. Ile siku hizi inaitwa guest. Yaani nyumba ya wageni, na wageni wenyewe sio wageni, ya kufanyia ufuska. Eh? Sasa mimi nauliza, hii hatua mliofikia hii, eh? Mnadhani mtakaa kwangu mpaka lini? Bingwa nasema na wewe, eh?
Yaani samani kwanza moja, wakati unaniita sikujua kama huyu mtu yupo. Lakini kwa heshima yako mama mwenye nyumba, nimekaa kwa kukusikiliza. Ili tukio mwanzilishi ni huyu. Yaani mtu aliyekuharibia jina la nyumba yako na wewe mwenyewe ni huyu. Kwa hiyo mimi nilifikiria kama una, yani kama upo kwa ajili ya kupatanisha ama kutuacha, sijui nisemeje, kama upo kwa ajili ya kutufukuza. Mimi najua labda pengine ndo tumeitiwa hapa. Huyu ndo wa kwanza kuondoka. Japo sijajua nia yako ni nini mama.
Huko unaonipeleka wewe. Mimi nilichowaitia hapa, kusudi langu kwanza, nataka niione mioyo yenu iko vipi katika swala hili. Na pili, sio kwamba kumfukuza huyu sijui huyu. Nataka niwafukuze nyinyi nyote muhame, kama hamuwezi kukaa kwa amani ndani ya nyumba yangu. Na hata hivyo amani itakutoka wapi? Amani itatoka wapi wakati mshanifedhehesha namna hii? Mimi nachotaka tu nyinyi mniachie nyumba yangu muondoke.
Mimi mama hapo naona huyo kaongea vitu vingi, naona sasa anapoelekea anataka kuwachawa mama mwenye nyumba. Unaona mamlaka gani ya kumwambia mama eti mimi ndio niondoke? Wewe kodi ulinilipia wewe pale?
Mimi sikuleta hapa malumbano.
Ah, mwanangu, sikiliza.
Mimi nataka majibu kwenye maswali yangu, sio namuuliza huyu.
Mama, samani. Wewe ujinga unaoongea naweza nikakurukia sasa hivi.
We.
Tena unasemaje?
Cheza wewe, unacheza wewe.
Mimi wewe
Wewe unataka
Ah, mimi wewe.
mimi maiti hayo. Maiti hayo mimi. Ndio wewe, hebu kelele kwanza nikwambie.
Mama sikiza, unakumbuka nilishikia kisu mimi?
Siki.
Oya.
Ndio wewe.
nilikushikia kisu kwa sababu gani?
Hebu nyamaza. Naomba mnisikilize.
Nilikushikia kisu kwa sababu gani?
Mimi ndio maana mimi nimewatoa kule kuwaleta hapa.
Taila mwanangu.
Sikutaka hii fedhea katika nyumba yangu.
Sawa.
Najua tu ingeleta fedhea nyingine zaidi ya ile.
Mama, samani.
Eh?
Kauli ya mwisho pale kwako, siwezi kuhama. Na kama atahama ahame huyu.
Ah, mimi sihami. Mama mwenye nyumba, wallahi Mungu shahidi. Mimi sihami kwa sababu gani? Mimi naonekana chanzo kwa sababu mimi ndio nimemaliza. Huyu mdomo ndio unamponza siku zote. Kwa sababu gani?
Hadi leo tena hapa tunazungumza kusuluhisha mambo, yeye ndo kama moto uliokuwa unafifia anataka kutia petroli tena uendelee kuwaka. Si unaelewa? Mimi mama sihami, na kama unataka mmoja kati yetu ahame, bora ahame huyu bwana, kwa sababu kwanza nyumba yako mimi mama nimeipenda. Tangu nihame pale mimi mama hujawahi kunikwida mimi alfajiri kwa sababu unanidai kodi. Kodi una mamangu nakuelekeza, sije kuleta ukorofi, unanijua. Huyo ndo mimi. Lakini kwenye swala hili hapa, hadi juzi kwa mjomba wangu alikuja pale nyumbani na hayo mambo yashafika hadi kijijini nyumbani kule, familia nzima inajua. Lakini mimi naonekana mimi ndo chanzo, mimi mkorofi. Huyu mdomo wake ndo maana mambo yote haya yanatokea. Si unaelewa? Huyu anamsifia sana mke wake, lakini bado mimi kashaifanyia vitu vingi. Leo inamuuma kwa sababu mimi nimekuja kupiga pale.
Hivi mama, huyu nahisi ana utaira kidogo kichwani. Ana chembe chembe za utaira. Na raiti kama angekuwa na akili timamu huyu, sijui kama angenijibu anayonijibu. Yaani kachukua mke wangu, anaishi naye na anajijua yeye ndo chanzo. Halafu anaongea tu. Yaani anajiamini, ananivimbia. Ila hata ukivimba sio mbaya. Mimi mama sitoki, na nataka nikwambie tu mkeo basi tena ameshakuwa kwangu na nina enjoy kweli kweli. Tena raha ninayopata.
Umesikia mama hayo maneno?
Mimi wewe umeongea ujinga hapa.
Umesikia hayo maneno? Na hayo maneno yako mimi ndio alifanya hadi nichukue mkeo, kwa sababu wewe akili zako huna.
Hebu sikiliza
Wewe kila siku unaongea maneno ya kujigamba, yaani unapenda kujigamba. Yaani wewe Mungu angekupa mwili mkubwa ungetusumbua sana mjinga.
Sasa basi nashukuru.
sasa, hebu nyamaza.
Ngoja mama ni mchane. Nashukuru kumchukua mke wangu. Na ninashukuru siku za mwizi zimepungua. Baada ya 40 zimekuwa 20. Chukua nichukue. Tumegawana, hakuna shida.
Alafu sikiliza,
Ana enjoy.
Alafu
kikao hujaita wewe.
Kwa wewe mtoto mweupe.
Umeambiwa nyamaza. Mama ongea kwanza. Ongea tujue mwafaka unaishia vipi.
sasa
Mimi kuhama sihami mimi mwenyewe, hiyo point yangu kwamba mimi sihami.
kama mwenzako ameridhika na yule mke wake, basi na wewe ridhika na yule uliye, si ulimpenda? Si na ulimpenda yule? Sasa ungekuwa hujampenda angekuja kukutwa kwako.
Alimpenda mke wangu sana.
Sasa ndo atulie naye sasa, tena anakataa nini?
Na mimi nimempenda mkewe.
Alafu mimi kitu ambacho nashangaa kwa sababu sawa, mimi naonekana mimi ndio mgomvi, mimi kila kitu.
Baba na bweda.
Na hiki kikao naona hata wewe mama mwenye nyumba umeshirikiana na huyo mje hapa mwanze kunisimanga, wewe mke wako mtamu. Mimi nani kakuuliza?
Sawa, mimi nimeshirikiana na huyu na yule mwanamke Lisita, nani? Lista. Ni mimi ndio nilimchukua nikakuletea nikakwambia huyu hapa, sawa, ndio maana tumepanga.
Umeamini kama huyu ana chembe chembe za utaira. Yaani mimi kumsifia mke wangu, yeye ndo tayari kumchukua. Sio mbaya, wamekutana na hata yule mwanamke kukubali, maana yake akili ziko sawa. Sasa mimi nasemaje? Hili binafsi mimi sihami, nimelizia na hili. Kwa huyo mke wake ana enjoy. Yule mwanamke nimefika.
Mama umesikia maneno hayo? Hivi subiri kwanza, subiri kwanza.
Amtamu kwa kweli.
Subiri kwanza.
Roho inamuuma.
Sasa bwana, mimi naona suluhisho la hapa.
Wewe nini wewe?
Mimi nimeshawaita, nimeshawaeleza.
Mimi nimeridhika mama, sina fujo.
Nataka amani ndani ya nyumba yangu. Nikisikia fyoko
Atakayeleta fujo safi.
utaondoka, kama hutaki kuondoka kwa miguu yako, kwa hiari yako, utaondoka kwa defender kwenye nyumba yangu.
Safi. Na atakayeanzisha fujo ndo atoke.
Huyo huyo.
Kama utaendelea kuleta mdomo, si oh, kila ninapokaa unanifuata mke wako mtamu. Yaani wewe kwa sababu mdomo wako ndio uliokuponza na mimi sijutii, nikwambie. Nimepoteza muda wangu kwa heshima yako mama. Mimi naondoka enda mazoezini saizi, ila wewe tutaona kati yangu mimi naye nani atahama.
Na hata tukiona in short mke wako simwachi na nina enjoy.
Oh.
Wewe si ulimuona yule bora?
Hayo tajua wewe, hayo tajua wewe. Jua kwamba mimi sihami na ukileta mdomo kitaumana. Siku ile si umetoka na kisu pale. Sasa kitakajo kucha kutokea kwa sababu siku ile umenikutana nyama mkononi ukapata nguvu ya kwenda kuchukua kisu ndani. Sasa jichanganye uingie kwenye 18 zangu.
Wewe ndio ushajichanganya.
Nakwambia jichanganye babu. Yaani wewe ruka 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 kama maharage yao ya Mbeya sio ya wapi. Ingia kwenye 18 yangu afu uone nitakavyokufanya.
Unaongea tu lakini kwa mkeo.
Baba, kama mimi ndo nilianza kuchukua mkeo, nitashindwa kufanya wewe kitu kibaya?
Mnanishangaza kweli. Sasa
Huyu ana akili kweli huyu? Hana akili. Labda tu mama niseme kitu kimoja. Mimi nakaa kimya, nikiona amenishinda na hama. Lakini kwa sasa hivi nahama na mke wangu Sofia. Yaani sio mke wa yule. Yule ni mke wangu mimi. Lakini mama ukilichunguza kwa umakini, uangalie kabisa kiini ni nani. Kama wakumfukuza ni ujamaa. Kwanza mama, mimi nashukuru tu.
Kwa Sofia ana kikazi chake kimetulia town. Hata mimi nikikosa kikazi mzee akija, kama leo mume wangu una hela ya chai 20,000, ile ya umeme 20 niliyotoa juzi.
Kwa umeokota dodo chini ya mnazi. Toa juzi. Katoa yeye.
Yule mwanamke lile jamaa pwambwa, yaani haliko sawa.
Kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Hey, wapangaji nimepata mwaka huu.
Good.
Odi. Shogangu. Yaani toka kule naita mpaka nakauka. Mbona ninyali hivyo?
Karibu kae. Karibu kae.
Ndugu wangu, najua bado na hasira, lakini hayo yote tuweke pembeni.
Bibi we, karibu ukae.
Kukaa nitakaa.
Jamani, kikao nimekiitisha, lakini madhumuni ya kikao hiki kinamuhusu mwanangu Bakangana kutokana na mambo ya hapa. Alafu watu wengine siwaoni kwanza hapa kwenye kikao. Bingwa, mke wako yuko wapi?
Mke wangu kaondoka kazini. Ila mimi nitasikiliza, nitamfikishia kwa sababu yeye ni mimi.
SK, na wewe mke wako simuoni, yuko wapi? Na hana kazi wala nini.
Alikuwepo ila ametoka, ameenda kupeleka sio masuala ya hela sio ya mchezo huko vikoba huko.
Mtu wa vikoba yeye. Huyo mtu wa vikoba najua. Sasa kikao hiki ni cha mwanangu Bakangana. Ndo amesema mimi nataka kuonana na hawa wapangaji wako, niongee nao, nitoe dukuduku langu. Kwa hiyo Bakangana, karibu kikao chako hiki.
Shogangu, mguu huu ni wa kwako, na mpaka nakuja hapa najua udugu wangu bado una hasira na mimi. Ninachokuomba, yote niliyoyafanya nyumbani, naomba unisamehe. Yaani nakuomba kabisa unisamehe. Najua nilikukosea, nilikutukana pale nyumbani, lakini naomba tu yaishe udugu wangu.
Wewe sio wa kunifanyia hivyo wewe, yaani wewe sio wa kunifanyia vile ambavyo ulivyonifanyia siku ile. Haya, leo kilichokuleta bibi nyumbani kwangu kitu gani? Na wewe siku ile kwako linibarasa mimi kama mbwa, kama unijui. Nilikwambia shoga yangu, kwangu ni kisima, usipokuja kuchota maji utakuja uchungulie. Na leo umekuja kwangu, umefuata nini?
Na ndio maana ndugu wangu nimetanguliza samahani. Najua nilichokifanya pale zilikuwa ni paniki, na pia tulitoka kwenye ugomvi sio muda mrefu. Kwani pale nilikuwa yaani kama nimechanganyikiwa, yaani kama nilikuwa sijielewi.
Paniki, kuchanganyikiwa, ndio unitia aibu mimi? Wewe na mumeo wakunifanya mimi kama mtoto mdogo? Haya, nataka kujua kama nilivyokuuliza mwanzo, kilichokutoa nyumbani kwako mguu mosi mguu pili mpaka kufika nyumbani kwangu kitu gani?
Unajua Aisha, yote hayo ndio yafanya. Naomba yaani yaishe, yaeke pembeni basi. Mimi nimekuja kwako nina shida mwenzio, udugu wako mimi nina shida.
Na kweli leo una shida. Haya, naomba nikusikilize. Shida gani?
Basi acha kuninyali shoga yangu, ndugu wangu usinifanyie hivyo.
Nakusikiliza, shida gani?
Yaani yule, yani nina matatizo pale nyumbani, yule mwanamke anayoyafanya sasa hivi.
Nikugeukie kwanza.
Yaani nimemvumilia, nimeshindwa. Yaani yamenifika hapa. Yamenifika hapa Aisha.
Kwa hiyo ulikuwa unataka
Cha kufanya Aisha, ninachokuomba, kama unavyonijua, ugomvi kwangu kama maji ya kunywa. Napenda kuliko.
nakujua vizuri.
Sasa cha msingi na cha mfereji, na kuomba tuinuke, tunaenda kumchukulia sare yule, tunamkodishia Kigoma yule, tunaenda pale nyumbani tunamchambua, tunampiga ili nafsi yangu itulie, niwe na amani.
Sasa nisikilize kwa makini shoga yangu. Tena unisikilize. Upo bibi?
Na kusikiliza
Watu sasa hivi hawapigani. Watu sasa hivi hawachambani. Ninachotaka kukuambia, mimi kuna sehemu nataka nikupeleke. Kwa hicho ambacho tutaenda kumfanyia huyo mdada, huyo kisokolo kwinyo, sijui Sofia, sijui nani, tutachoenda kumfanyia ni zaidi ya hapo hicho kwenda kumchamba na kumpiga.
kama nakuelewa, yaani unachokimaanisha kwamba tunamtumia watu wanaenda kumuita, wanamleta sehemu ambayo tupo sisi, si ndio? Alafu akija pale tunamduga vizuri, si ndio hivyo?
Bibi wewe hujanielewa. Mimi ninachomaanisha, nataka nikupeleke kwa mganga. Kuna mganga huyo hatari.
Asante mama. Kikao hiki ni cha kwangu mimi. Mimi ndo nimekiitisha hichi kikao. Na dhumuni kubwa la hichi kikao, mama yangu mnamfanyia fujo sana. Mama yangu mmemfanya kama bibi yenu. Sijajua nia yenu na madhumuni ni nini. Sijui mnataka kumpa mama yangu pressure. Naongea na nyie.
Yaani fujo, kwanza niseme fujo haipo kwa sasa kwa sababu ilitokea tumeimaliza. Ila mimi nafikiri kama kuna lolote ambalo linaweza likaendelea labda kuhusiana na mambo ya usafi ya nini ni sawa, lakini kuhusu habari ya fujo tushaimaliza. Kama ni fujo sasa hivi ugomvi wetu tunakutana huko kwa huko nje, ni hivyo tu. Mama aisha kutuambia sisi tuhame, na mimi nikamwambia mimi sihami. Kama kuhama ahame huyo, kwa sababu yeye ndio mkorofi. Na haya matatizo yote yanatokea, sababu zote zinatokea nani bakangana kwa sababu ya huyu.
Nataka unijibu swali langu moja tu, mume unamtaka humtaki? Kama humtaki mume ondoka. Ondoka. Mimi sitaki biashara kuchukuana tu tukapigane tu tukachambane. Nimeshakwambia hivi watu sasa hivi hawachambani, hawapigani. Hebu fungua hiyo akili yako iliyolala, kuna sehemu nataka nikupeleke. Wewe mbona hutaki kunielewa?
Sasa huko nako nipeleka tunaenda kufanya nini Aisha?
Bibi we, naomba unisikilize kwa makini. Huyo mganga ni kiboko. Siku zako hizi
Tatu.
kila kitu kimeisha. Mimi si ndo shoga yako?
Ndio.
Si udugu wako? Si shoga yako mie? Umeshafika kwangu, hakuna kinachoharibika. Sasa nikwambie, naomba unisubiri niingie ndani nikafuate kikoba changu, kizigo changu, nikupeleke, maana muda ndio huu. Subiri, tutamuonyesha mbona.
Aisha, kwa tunaenda sasa hivi.
Sasa hivi muda ndio huu. Umeona saa hii saizi saa 8.
Sio, unanielewa vizuri?
Yaani taarifa zenu kila siku nazipata. Napigiwa simu niko mbali huko. Mpaka watu wanataka kuuana humu ndani.
Mpaka visu wanashikiana, eh? Kweli mambo hayo.
Nia yenu ni nini haswa?
Kuwapangisha humu ndani ndo iwe kero kwetu.
Twende, wewe si unataka kusaidiwa, hutaki kusaidiwa? Ah, twende. Ila sikiliza nikwambie, sikiliza. Umepona? Hii ndio njia ya kuvuka. Sasa naomba uvue viatu vyako. Twende. Pole. Pole pole shuka. Twende. Sasa sikiliza. Naomba uvae viatu. Hebu vaa viatu, subiri, tulia. Njoo kae.
Tunakaa tena.
Usiogope, tulia. Njoo kae hapa. Kaa hapa, kaa. Haya, njoo kae.
Hicho mbona kitambaa chekundu sasa?
Njoo kae hapa, hamna shida. Njoo kae hapa. Rishta, njoo kae hapa. Kaa hapa. Nisikilize. Tulia. Hem, punguza kwanza presha yako.
Naogopa mwenzio.
Tunakoenda ni mbali mno. Tukisema tutembee kwa miguu hatuwezi kufika leo. Kwa hiyo mimi siku ya kwanza nilivyoenda nilitumia gharama nyingi sana. Ila yule mganga mimi siku ya kwanza nilioenda nilipata shida sana. Gharama zilikuwa nyingi, lakini alinisaidia akanipa usafiri ambao leo ndio tutatumia huo usafiri wa kutufikisha huko. Umenielewa? Sasa subiri. Geuka. Usiogope, subiri subiri.
Aisha, nifunga kitambaa chekundu tena jamani, unaenda kuniua au?
Subiri, vumilia kidogo, tunafika muda sio mrefu. Sasa nisikilize. Tena unisikilize kwa makini, ukae kimya.
Ndio.
Ufunge huo mdomo wako mpaka utakapofika. Umenielewa? Haya.
Naomba basi nikushike mkono.
Lete mkono. Haya, nishike.
Sasa nimekuja mimi naona mamangu mnamonea sana. Na ninawapa siku 5 muwe mmeondoka wote katika hii nyumba.
Hizo siku 5 sasa utakuwa umenishurutisha kwenye sheria zako. Kwa sababu au maswala tulikaa hadi na mama kwenye kikao, wewe hukuwepo dada. Umeona? Na tulishaongea kabisa kwamba mimi ndo naonekana chanzo na ndio maana mimi huyu hapa kwenye swala kwamba ananisakizia mimi, lakini mimi huyu ndo atahama. Kwa sababu gani? Kwanza mimi juzi tu hapa nimeongeza kodi. Ama nilete hata 100, nitahama nitaenda wapi? Kazi yenyewe ya kuungaunga, sina hela sina nini hapa, nitaenda kupanga wapi? Kama mnanirudishia hela nihame sawa, lakini mimi siwezi kuhama. Kama ni kuhama, ahame huyu mpenda kitonga huyu.
Anayelipwa kodi na mke wake mpuuzi mmoja.
Wewe unasemaje?
Mimi walipwa vipi?
Wewe mpumbavu ni unaongea na nani? Hapa tunaongelea habari ya kodi.
Nakwambia wewe hapo. Wewe unalipa kodi. Unajua hela kodi inalipwa vipi?
Heshima ifate mkondo wake.
Jamani, ndicho tulichoitiwa hapa.
Wewe unasemaje?
Mimi wewe unalipiwa kodi, unapenda vitonga, wewe ndio utahama humu ndani.
Sasa hayo maswala yanakujaje? Ya kulipiwa kodi yanakujaje?
Yanakujaje vipi? Tunaongea ukweli ndio. Tunaongea ukweli.
Pumbavu wewe, unaona kama wewe.
Kwani
Umeona?
Tulia. Tulia, tumefika. Rishta, ukiendelea kupiga kelele hapa tutapata msaada wote. Tulia. Umenisikia? Tulia, nimekwambia subiri hapa tumesha.
Binti Aisha, karibu sana, karibu sana binti Aisha. Naona umekuja na binti Lesa.
Rishta! Rishta, rudi! Rudi, utapotea Rishta!
Kwani nani ajui?
Maswala hapa yanahusu kulipiwa kodi.
Naongea ukweli, unalipiwa kweli kodi wewe unapenda unapenda
Afu wewe mpumbavu.
Nani analipa kodi? Nani? Mambo ya kodi. Mambo ya kodi yanatokea wapi? Yanatokea wapi? Yanatokea wapi?
Makangana, unaona fujo zao hawa? Eh?
Mama waache.
Watauana.
Waache mama.
Asema
Wakioana wewe una hasara gani mama?
mwanangu, unanivuta. Watauana hawa.
Acha wauane. Acha. Si wamedharau kikao? Wametudharau na sisi mama. Wamekudharau wewe hadi mimi. Acha. Nyinyi sitaki mtu yoyote kuona anaingilia hili pambano. Ili jambo hakuna kuingilia mtu. Sisi tutabaki kama washangiliaji hapa. Hapa tunataka tumuone atayepigwa ndio ambaye atakuwa mshindi.
Wewe unaniambia mimi?
Mimi ndo nitafungwa mwanangu, hao wakiuana.
Wacheni mpaka tupate mshindi hapa. Adabu itapatikana. Akipigwa mmoja, adabu itapatikana.
Rishta! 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 Wewe. Rishta. Unaona sasa njia imefika mwisho. Unakimbia unaenda wapi? Eh? Hebu naomba uniamini mimi. Hebu naomba unisikilize. Nisikilize mimi. Mimi kweli niache nyumba yangu nije kukuacha wewe huku? Huku ni mbali sana. Hata nikikuacha mwezi mzima huwezi kufika nyumbani. Hebu naomba uniamini. Eh? Naomba unifuate. Haya, tuondoke. Naomba unifuate. Huku ni mbali Rishta, hebu acha ubishi. Mimi naweza kweli kukufanyia kitu kibaya wewe ndugu yangu? Kwa nini unashindwa kuniamini mimi? Hebu naomba tuondoke, naomba unifuate. Kama hutaki basi baki.
Ona sasa. Jamani.
Hamna kuamua hapa. Yaani mpaka apatikane mshindi leo.
Aisha, Wakati mnakuja, ina maana ukumwelekeza wapi mnapoenda. Sasa sina muda wa kupoteza. Angalia. Angalia. Siku nyingine ukija, inatakiwa ukiingia ndani ya himaya hii, ndani ya msitu huu, uache uoga, usilete masiala kabisa, na usilete utani utani. Aisha, ukija uje kiumakini, msilete masiala.
Unang'ata, anang'ata baba. Unang'ata, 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 unang'ata. Unang'ata, anang'ata baba. Unang'ata, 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 unang'ata.
Tazama hapa
Unang'ata.
Wewe tukaniambia kitu mimi wewe.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe tukaniambia kitu.
Tulia, tulia.
Tena ushukuru panga langu liko ndani. Wewe SK. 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 SK.
Tulia. Wewe tulia.
SK.
Wewe mimi nakuua.
sasa, inatakiwa weka kidole katikati ili uwagawanyishe hao.
Mimi leo nakuua. Yaani leo mwisho wako ndio umefika nakwambiaje? Wewe kila siku unacheza yaani
Wewe tukaniambia mimi.
Weka kidole katikati. Sasa mkichelewa itakula kwako.
Unaogopa kupigana? Mimi na tuzipange. Tulia mimi naua. Mimi sina muda kupoteza.
Kazi imeisha. Kazi imeisha. Hawa nishawasaidia. Sasa kazi iliyokuleta si ndio hii? Huyo si ndio kakuleta? Sasa kazi imeisha. Sasa hamna shida, mimi nitaimaliza. Kazi imeisha, mnaweza kwenda. Kazi imeisha.
Haujaumia mamangu?
Sijui wewe mwanangu, uko sawa?
Mimi niko sawa mama. Mama, mimi usiwe na hofu. Nilikuwa na hofu na wewe mamangu.
Uko
Mama, hawa ni kina nani? Kwani hawa ni kina nani?
Sasa mwanangu, umechanganyikiwa eh? Huyu si bingwa yule CSK, si tuko na kikao hapa, umesahau?
Najua kama huyu Askei na huyu Bingo, lakini wana nini ndani yake? Mama, ulishawahi kuona radi saa 7 mchana?
Na mimi hilo ndio nitaka niulize. Bakangana mwanangu, umesema hilo neno, sijui kuna kitu gani hapa,
Sijawahi kuona. Hapa mama, kutakuwa kuna kitu. Haiwezekani. Haiwezekani radi ya saa 7 mchana.
hata wingu hakuna eh?
Kuna kitu mama.
Sophie,
Sofia kadondoka chooni.
Eh?
Kadondoka. Wewe.
Jamani. Bakangana! Bakangana!
Mama.
Njoo, njoo pesa.
Mama wamepigana tena hao.
Inuka Sofia. Sofia mwenyewe
Yaani huyu kila siku mwambie PDMDM vitoto vidogo anafilisi msingi huyu. Chupa zote ziko tupu. Ah, makreti alikuwa amejaa soda hapa hivi mpaka juu.
Bingwa leo mwanangu amekukuta bingwa.
Kama kalale mama. Na zile weaving zake kama kalala.
Cheupe kimeondoka cheupe.
Hata siamini.
Hivi basi kawaida. Hivi unaelewa kinachoendelea?
Mdogo wangu Sifuni, sielewi kabisa, yaani sielewi kabisa kabisa, sielewi.
Yaani ambapo wewe huelewi, basi hata mimi sielewi hivyo hivyo. Kinachonichanganya zaidi, mtu kuangukia chooni hafu hata kuomba maji, hata kuongea neno lolote. Hicho ndio kitu cha ajabu ambacho kinaniumiza akili yangu.
Yaani hilo jambo mimi linanifikirisha, yaani linanifikirisha, linanifikirisha, linanifikirisha tena, yaani mpaka napata wasiwasi, yaani mpaka naogopa.
Sisi wakongwe hizi kazi tunamwelekeza huyu mtoto kila siku, lakini ubishi.
Wala hajavimba, hana kovu lolote, yaani yupo soft, yuko vizuri kabisa. Unajua mdogo wangu, kuna vitu vingine hapana bwana.
Yaani hilo sasa mimi nakuta halitoshi. Haya, kafikiria huyu mke alikuwa mwanamke wa Skei, lakini cha zaidi, yani cha zaidi, kafia kwenye mikono ya bingwa. Kwa hili afu mtu katokea tu kaanguka hivi, eh?
Kwa kweli sasa hapa nashindwa kuelewa kwamba sasa huo msiba utakuwa wapi? Utakuwa kwa nani? Utakuwa kwa Bingwa au kwa Skei? Yaani unajua kuna vitu vingine unaweza ukahisi kuchanganyikiwa kwa mawazo. Yaani
Sasa namba zake si unazo? SK.
Ninazo mama.
Basi mpigie simu tumfahamishe hiki kitu. Maana yeye ndio kila kitu.
Mama mwenye nyumba anasemaje? Anidai kodi wala nini? Maji, kodi, umeme nishalipa.
Halo.
Mama.
Unaongea na Bakangana hapa nyumbani.
Bakangana dada mwenye nyumba.
Kuna shida hapa imetokea. Lady Sophie amedondoka chooni. Unatakiwa uje mara moja hapa, ufike sasa hivi uje mshirikiane na mwenzio.
Ameanguka chooni.
Kaanguka chooni na yani inatakiwa ufike haraka, jitahidi sana ufike sasa hivi.
Mimi yani kama yani unaposema kwamba sijui amedondoka chooni, mimi ni
Wewe hebu sikiliza. Tunakuomba sasa hivi. Nisikilize. Mimi ndio Bisinta Mother House. Naomba sasa hivi hapo ulipo unachokifanya acha, uje huku, kuna tatizo kubwa. Usilete mzaa.
Haya, tunakusubiri hapa. Yaani bila wewe hapa akiendi akieleweki kitu. Haya.
Na dadangu, hayo yote tuyaache, kwa sababu sisi hata tukiumiza kichwa hamna kitu ambacho kitasaidia. Sisi ni bendera fata upepo tu. Kwa sisi wakisema twende huku tunaenda, twende huku tunaenda.
Tunaenda. Tupo.
Kwa haya tuyaache, sisi mdomo
Tunaufunga
si tukajumuike
kwenye msiba.
Unajua hawa watoto hao, mimi nakwambia vichwa vyao maji. Bila kuongea nao kijeshi hapa kwa amri hawa, yaani kila kitu wanachukulia mzaha tu.
Na mama jinsi wanavyokuonea wapangaji wako. Yaani mimi nimekuja humu ndani nitanyosha, naomba uniache usiniingilie mpaka nikisha niondoke hapa wamenyoka.
Na mimi nakuacha na si ndio, na mimi ukiwanyoosha ndio na mimi napata urahisi.
Maana yani wamefanya nyumba yetu sasa hivi imekuwa yani mwisho tutakuja kuzoea na polisi hapa mama. Yani sielewi.
Kama hili tatizo hili sijui kama tutatoka salama hivi. Sijui. Maana hata haijulikani yule kilichomwangusha chooni.
Halo. Ehe, ni bora nimekupata Rishta. Sikiza nikwambie, sawa? Nimekupigia simu mara nne nzima upokee simu. Kwanza uko wapi wewe sasa hivi?
Mimi nakaribia nyumbani lakini nipo kwenye hizi nyumba za mjeshi hapa. Nipo kwenye hizi nyumba za mjeshi.
Fika hapo kwa mjeshi, nisubiri hapo hapo kwa mjeshi usitoke sasa.
Sasa nikae na kusubiria tena mume wangu.
Sasa nisikilize nikwambie, sawa? Hapo kwa mjeshi ulipo nisubiri hapo hapo. Unanielewa vizuri? Nisubiri hapo hapo kwa mjeshi, mimi nakufuata kwa sababu hapa nyumbani sio salama. Unanielewa vizuri? Huwezi kunielewa, ila sikiliza ambacho nakwambia. Nisubiri hapo hapo kwa mjeshi ulipo kuwepo, nisubiri hapo, mimi nakufuata, sawa? Huku nyumbani sio salama, kuna matatizo. Si unaelewa vizuri?
Kwani mume wangu hatuwezi kuongelea nyumbani mpaka uniambie nikusubiri huko?
Oh, come on. Kama ingewezekana kuongea kwenye simu mimi ningekwambia, lakini matatizo yaliyokuwepo nyumbani ni makubwa. Mimi mwenyewe binafsi nimeshindwa, uwezo wangu wa kubeba hayo matatizo ni mdogo, na ndio maana nakwambia kabisa kwamba nisubiri hapo hapo ili nije kukueleza A to Z matatizo yaliokuwepo hapa nyumbani. Ukisema ufiki moja kwa moja direct utakuwa umeharibu kila kitu, mke wangu. Mimi nakwambia ukweli.
Okay, sawa, mimi nakusubiria hapa, nakusubiri, sawa. Haya.
Dakika 0 niko hapo.
Basi usichelewe.
Hapo.
Sawa. Kwani huku umekimbizwa mume wangu?
Mimi sijakimbizwa mke wangu, yaani nisikilize sana. Nisikilize. Huku nyumbani sio salama.
Sio salama kivipi? Yani sijakuelewa. Funguka basi.
Hakuna usalama kabisa Rishta. Umeelewa? Hakuna usalama. Namaanisha kwamba kuna matatizo huko nyumbani na ndio maana nimekwambia unisubiri hapa.
Wewe ushaanza mambo yako.
Nimeanza nini tena mke wangu?
Usikute umeenda kufanya ule ujinga leo kukataza kwenda kusema unataka kumteka bingwa. Usikute ushaenda kumfanyia ujinga.
Hapana, mimi na bingwa yani mimi nimekusikiliza ushauri wako na sijafanya chochote, lakini kuna matatizo.
Sasa matatizo gani? Niambie mume wangu. Mimi nitakuelewa kuna matatizo. Niambie basi kuna shida gani?
Yule mwanamke amedondoka chooni na kuna watu hivi nyumbani.
Sasa jambo la kudondoka mimi ndo unanikuja hapo na unanikimbiza hivi unaniambia nisifike nyumbani. Yaani bana unazingua.
Sasa unaenda wapi na wewe Rishta?
Sasa mtu kadondoka, mimi inanihusu nini kudondoka kwake?
Tulia basi kwanza nikwambie kule, sikiliza nikwambie, kuna mama mwenye nyumba, majirani, si nani, wote wamejazana. Alafu yule mwanamke amedondoka kwenye mazingira ya kutatanisha, amedondoka chooni na sio kwamba amedondoka mzima, amedondoka na amekufa kabisa.
Kafanyaje?
Yaani nakwambia kuna mazito kwa watu hivi. Sofia Kushney bali bali amekwenda na maji.
Mume wangu, ninachotaka kumaanisha, yaani wewe na Sofia ulikuwa ni mke na mume, na wewe ndo unayefahamika kwao. Yaani sasa hapa yaani tunaweka katika mfumo upi ili wakuelewe wewe? Halafu bingwa
Hapo unapomzungumzia bingwa mimi naona unanichanganya kwa sababu dakika za mwisho yule mwanamke alikuwa anaishi na bingwa. Umeona? Na hadi umauti unamkuta yuko na bingwa. Lakini watu wataniangalia mimi kwa jicho baya kwa sababu mimi ndio nilimuoa yule mwanamke. Lakini
haswa mimi ndo ninachokimaanisha hicho.
hilo mimi kwangu sio tatizo mke wangu, na siwazi kuhusu hilo. Kwa sababu gani? Ukweli unajulikana, na huo msiba sasa hivi umekuwa gumzo, na ukikumbuka kwamba huko nyuma tulikuwa na maugomvi sisi watu wote wanne, mimi na wewe pamoja bingwa na huyo Sofia, tulikuwa tuna matatizo. Sofia amekufa ghafla chooni, mimi napata wakati mgumu kwa sababu mimi dakika ya mwisho mzigo wote nabebeshwa mimi, mke wangu.
Sasa mume wangu,
Na hapo usipite hii njia, zunguka kule, utokee mlango wa nyuma kule, uingie ndani, ubadilishe mavazi yako. Sofia mimi tumeishi naye vizuri, au matatizo yake mpaka anakuja kufa watajua na yeye na bingwa na Mungu wao, mimi simo. Lakini mke wangu mimi sitaki upate ubaya kabisa, na mimi sitaki kuingizwa kwenye hilo janga. Pita mlango wa nyuma hivi, mimi napitia huku mbele, wewe pitia kule nyuma. Tutaongozana vipi sasa? Tunaonekana mimi nimekupanga rafiki yangu, wewe pitia kule, mimi napitia hapa, tukutane msibani pale. Uingia ndani, mimi nitatulia kule kwa wanaume wenzangu. Wewe ingia hapo, badilisha nguo zako, nenda ukajichanganye na wanaume.
Mama, mimi nimeelewa. Lakini naombi moja tu. Leo wapigie simu au ndugu wafike, kwa sababu mimi sina namba hata ya mtu mmoja. Kwa hiyo ninachokiomba apige simu, msiba utafanyika tu hapa hapa, hamna shida.
Hapa haiwezi kufanyika msiba kabisa.
Na mbinu, kwani huna kwenu? Mwanzo ulikuwa unafurahia mapenzi, mlikuwa mnacheza masongi ya Kihindi Neinei babuji nini ile. Leo amekukuta mzee.
Na wewe tulia kwanza.
Dada, acha nimalize, acha nimalize. Acha nitoe dukuduku langu moyoni. Mimi sio kwamba sitaki kumsaidia. Mimi nitamsaidia kwa sababu mimi ni binadamu, na ukizingatia Sofia mimi nilimuoa, mimi ndio nilimtoa kwao. Kwa hiyo nazingatia. Ila mimi nataka nimwambie ukweli huyu bwana, ulifurahia, ulijua kwamba hakutokutokea matatizo, na matatizo sasa ndio uliambiwa kabisa kwamba siku zote kwamba utakwenda, lakini lazima njia utakutana wewe ulijua kwamba utakutana na kitonga moja kwa moja. Yamekukuta sasa, unaona msaada wangu mimi, umuhimu wangu mimi sasa ndo unauona. Lakini mimi
Yaani sijaelewa mimi hapo naongea kitu gani?
huwezi kunielewa kwa sababu wewe sio muelewa. Mimi nitampigia mjomba, mjomba
Naomba nikuulize kitu kimoja, subiri. Right, kama mke wangu naye angefia kwako, ungezungumza nini?
ha? Angefia kwangu unyama tu, unyama babu. Yaani mimi ningemzika mwenyewe, yani ningechimba kaburi lake hata lingekuwa futi 12. Yaani mimi babu kama mlishipuli, ningembeba hapa nachimba kaburi na mzika peke yangu kwa sababu nampenda. Wewe umempenda, lakini leo
Jamani.
Mama, hapa sasa malumbano yanaendelea tena.
kafa unaanza kutulilia lilia.
Hebu mama chukua mama.
Mwisho.
Wewe nimekuleta hapa ili tuje tupate mwafaka. Sio malumbano tena jamani. Nini lakini?
Lakini hilo la msiba kusema kufanyia hapa kwangu, mimi hilo sitaki kulisikia.
Hata mimi naafiki mama,
Mimi sitaki, kwa sababu nyinyi vichwa vyenu maji maji maji.
na wote tuna ndugu
Na siku hiyo mnaweza hapa hapa mkaanza kuliamsha tena hapa hapa penye msiba. Mimi sitaki.
na isitoshe kwamba huyu ana kwao, msiba upeleke kwenu, wewe una kwenu.
Mama, mimi ndugu zangu wapo mkoani wengi sana. Lakini kitu ambacho kinanitatanisha mpaka sasa hivi, familia yangu yenyewe Yaani anayejua kwamba mimi niko na yule mwanamke ni dada yangu tu. Na dada yangu mwenyewe hapa amesafiri juzi kati. Yuko mbali, ameondoka.
Kasafiri kazira yule kuja hapa baada ya hilo.
Yule amesafiri. Na ili tukio right angekuwepo angekuja. Sawa, lakini kwa sababu imetokea na ndugu zangu fulani wa kuungaunga, hebu nitampigia simu, nitajua mimi nifanye nini. Tutaomba msaada, kama atanielewa tutasafirisha ile maiti pale, tutapeleka hapo kwa ndugu yangu. Kwa hiyo naomba msinitenge. Msiba utakapofanyikia ni hapo hapo. Sasa sijui tutakuwa pamoja, sijui na nyinyi mtaniacha, mimi sielewi.
Hapo kwenye msiba ukishasafirisha, ukishaondolewa hapa, mimi hapa sina tatizo, utakwenda popote. Hata ukisema naenda Marekani kuzika, mimi niko tayari kwenda kuzika, lakini sio kusema kuzika hapa.
Na mimi nakuthibitishia hapa haiwezekani. Na mimi nakuthibitishia ndugu yangu, mimi nitakuwa naye bega kwa bega kwa sababu mimi sisi wote wanaume tunakutana, wanaume tunasaidiana kwenye matatizo. Umeona bwana, hii najua hili tatizo ni kubwa na kamwili kako kalivyokuwa kadogo huwezi kulibeba. Umeelewa? Mimi mke wangu yuko hai, Birista, na enjoy.
Wewe unajua muda oya.
Sasa bwana, unajua ni msiba huo, usianze kuleta balaa zako hapa.
Mimi mama kila siku nakwambiaga huyu kichwani hana akili, huwa uamini. Yaani hajali
Kumlazi.
Kuleta balaa zako
kuna matatizo, hajali kuna nini. Mwanangu we, mke wangu si bado unaye? Haina shida.
Mama kumlazi.
Ila unaongea pumba sana. Yaani haunaga, yani hakuna kikao ambacho tulikaa akaongea kitu cha point huyu.
Mama kumlazi. Na ukiona naongea pumba
Yaani anabwabwaja tu, hajui la mbele la nyuma halijui.
Mama, hebu maliza hiki kikao.
jamani,
Mwisho ugomvi itatokea
Haina shida
watu hapa na msiba
hapa tena.
mwanangu. Si amenikuta mimi, poa.
babu, pambana na hali yako mzee. Usijilizelize kama mwanamke aliyokosa bwana hapa.
Tulia na
Yaani
jamani, wewe
wewe.
mimi lazima nimwambie ukweli.
msiba bana.
Mimi lazima nimwambie ukweli.
Sasa wewe watu watakufikiria vibaya, umemuua wewe.
Mama, mimi siwezi kunyamaza kwa sababu yule mjomba alijua kwamba hii dunia kwamba kila kitu kinaenda ki mteremko, hajui kama kuna milima. Yaani mimi kwangu burudani. Leo inaniuma.
Basi kajiandae kwenda kuzika. Tunaenda kuzika huko.
Alafu wale ndugu zake ndio wao nakujua wewe.
Hapo mama hapo umenikumbusha kitu ambacho kinaniuma.
Ndo hapo sasa itakapo kuna nini? Sasa ndo utajua.
Ndio kajiandae
Ngoja
Ndo utajua dunia, twende kajiandae, twende na mimi.
sasa.
mama mimi siwezi kulia hadharani hapa, lakini maumivu mimi ninayo.
Ngoja na mimi niende nikabadilishe nguo hizi tuvae. Tujiandae kabisa tuondoke jamani.
Nataka unijibu swali langu moja tu, mume unamtaka humtaki? Kama humtaki mume ondoka. Ondoka. Mimi sitaki biashara kuchukuana tu tukapigane, tu tukachambane. Nimeshakwambia hivi watu sasa hivi hawachambani, hawapigani. Hebu fungua hiyo akili yako iliyolala, kuna sehemu nataka nikupeleke. Wewe mbona hutaki kunielewa?
Siku nyingine ukija, inatakiwa ukiingia ndani ya himaya hii, ndani ya msitu huu, uache uoga, usilete masiara kabisa, na usilete utani utani. Hawa nishawasaidia. Sasa kazi iliyokuleta si ndio hii? Huyo si ndo kakuleta. Sasa kazi imeisha. Sasa hamna shida, mimi nitaimaliza. Kazi imeisha, mnaweza kwenda. Kazi imeisha.
Sasa atakuwa yuko wapi lakini? Kwani kumuita huko ndani kwake amkumtafuta?
Mama, ndani kwake pote tumemtafuta. Hayupo. Sijui atakuwa wapi.
Sio yule basi.
Yaani kumtafuta kote huku jamani, sio hapa. Yule pale. Sasa ukaongea naye yule mpangaji wako.
Rishta. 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 Rishta.
Abe mama.
Sasa wenzako wote tuko kule, msiba uko kule, wewe umekuja umejitenga huku nyuma, manake nini sasa? Eh?
Yaani mama, katika hili tukio mimi ninachokiwaza mamangu, mpaka nimekuja kujificha huku, yani natafakari mamangu. Yaani sielewi kweli kwenye muonekano wa watu. Kweli mimi na Sofia tulikuwa tuna ugomvi kama hivyo, tulibadilishana wanaume, lakini kutokuelewa kwa watu unajua. Afu pia watu wataelewa vingine. Lakini mimi nilikuwa nawaza mamangu, yani mpaka nikaa huku ufichoni, yani nawaza mamangu, yani Sofia kilichomkuta, yani nimetaharuki sana mamangu, yani nimetaharuki sana. Halafu yani nashindwa hata kuelewa.
Sasa nani hapa tumeshafika kwenye tatizo, hili tatizo ni letu, tulibebe wote. Mambo ya kugombana yaweke pembeni. Watu wao wanagombana lakini wanapatana. Wanasema watu wagombanao ndio wapatanao. Sasa kweli mlikuwa mnagombana, sasa ukiacha kuenda kwa watu watakufikiriaje? Na wao wenzetu tumeshazungumza, tutajua tu popote tutaeleweka. Sisi tutatoka hapa, tutatoka na huo msiba, tutaenda nao. Kama tunapeleka kwa bingwa, kama tunapeleka kwa SK, itajulikana huko. Wewe usiwe na wasiwasi.
Yani iko hivi mamangu, mimi mawazo yangu, yani nimekaa nawaza sana, namuonea huruma sana Bingwa. Kweli alikuwa ni mume wangu. Alafu Sofia mume wake ni SK ambaye ndo naishi naye mimi. Lakini wanaojulikana kwa kina Sofia ni SK, si Bingwa. Namuonea sana huruma Bingwa, sijui ile yani sijajua atakuwa katika hali ipi.
Nishakuelewa.
Alafu yani watamuelewa vipi sijui. Kumbuka hili ni tatizo kubwa sana mamangu.
Ndiyo Rishta, hili tatizo ni kubwa, lakini ndio limeshatokea. Tunafanyaje? Wewe cha kufanya hapa, twende huko, tutajua nini kitakachoendelea. Jamani, naomba mtulie kidogo, tusikilizane. Huu msiba uliotukuta ni mkubwa, tumsaidie ndugu yetu Bingwa aliyomkuta. Sasa naomba kama mlivyoniitika katika hili, sasa tusubiriane hapa. Tunategemea huu msiba hautakuwa hapa tena, tutauhamisha. Wakati wote usafiri ukipatikana tunakwenda. Kama tutashindwa kupata usafiri tutatembea. Lakini kila mtu tu akae tayari tayari. Jamani, naomba majirani, ndugu zangu, ninashukuru kwanza mmekuja kunizika, nashukuru sana. Lakini ikishindikana tutapanda mabasi, tutaulizia huko njia ya kwenda huko, tutapanda mabasi tuende. Jamani, tafadhalini.
Naomba jamani, mnizike katika hili limenikuta mwenzenu, lakini kwa hapa msiba hautafanyika.
Sasa hizi jamani.
Salama, kwema.
Wema wazima.
Kwema. Wazima.
Samahani kwa naulizia nyumba yenye msiba.
Ah, kwenye msiba. Mbona mmepapita? Ni hapo nyuma tu kidogo.
Lakini sio mbaya, na sisi tunaelekea huko huko tuongozaneni.
Sawa.
Anko, kama nilivyosema, mimi sitaki kuwa msemaji mkuu. Sawa? Yaani ukiniachia nafasi niongee, mimi sitosita kusema ukweli.
Sawa.
Yaani nitasema ukweli mbele ya familia ya huyu marehemu, kwa sababu hili jambo limenifedhesha sana.
Samahani, samahani.
Nani anapiga simu?
Dakika moja, ndugu zao ndo wanapiga, ndugu zake.
Wameshafika. Pokea. Pokea ujue wamefika kwa.
Halo. Yaani mmeelekezwa kwamba mnakaribia kwenye msibani? Yaani ndio na sisi tuko, yani na mimi niko njiani hapa, niko na mjomba, tunaelekea msibani hapo hapo. Yani tuko njiani mimi na mjomba tunaelekea hapo hapo msibani. Kwa hiyo kama nyinyi na nyinyi mnakuja basi mimi tutapokea hapo, tutawaleta mpaka nani.
Waambie ngoja tuingie kwanza tuwaone hapa nani, alafu tutafuata. Sawa.
Okay, sawa basi ngoja tuingie msibani kwanza, alafu tutakuja kuwafuata hapo dakika kadhaa tu, mtuvumilie.
Waambie tunawafuata sasa hivi. Watusubiri dakika tano.
Samahani. Samahani sana shemeji.
Poleni na msiba.
Shemeji,
Naam shemeji.
kuna kitu ambacho mimi sielewi. Mbona sielewi? Hii ni nyumba tofauti na ile ambayo alipokuwa akiishi marehemu dada. Maana mimi ndo nilikuwa karibu, ila familia iko mbali na mimi. Sema kwa sababu mimi ni karibu hapa, ndo maana nimewahi kufika. Kama unavyoniona, sijajiandaa wala kufanya chochote kile. Sasa familia yangu inatambua kwamba marehemu alipokuwa akiishi. Leo hii marehemu yuko huku, au nitakuwa nimevamia msiba watu? Jamani, naombeni nikamwone marehemu.
Subiri kwanza. Mjomba
Naam mjomba.
ameuliza kwamba hafahamu hapa ni wapi, kwa sababu anafahamu nyumbani kwako anapoishi, lakini leo amekuja sehemu tofauti na anayojua. Anataka kufahamu hapa ni wapi.
Shemeji, yani hapo kwamba
Huko nako yani ni nyumbani kwa sababu
Mjomba, huku ni nyumbani? Make naona unajingatangata tu, hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Hapa ni kwako? Wewe unaishi hapa? Hebu mwambie ukweli kwamba hapa ni wapi. Singatengate maneno. Huyu mwenye ndugu yake anakuuliza kwa sababu anajua unapoishi wewe. Leo umemleta sehemu tofauti, ndio unamwambia kuna msiba, anataka kujua hapa ni wapi. Mwambie ukweli, nini unajingatakata maneno? Mwambie hapa ni wapi.
shemeji hapa yani nyumbani kwa kina Bingwa.
Okay. Sikilizeni, tusigombane. Naomba nikaone mwili wa marehemu. Kisha baada ya hapo vitu vingine tunaweza kuendelea.
Nendeni mkamwonyeshe mwili wa marehemu. Nendeni mkamwonyeshe marehemu. Mnashangaa nini sasa? Nenda huko kamwonyeshe marehemu.
Bingwa ameniletea matatizo kwenye nyumba yangu, nilisema mimi Bingwa. Beba mzigo sio kwake. Mzigo sio kwake.
Bila shaka umeona mwili wa ndugu yako na umethibitisha ni mwenyewe. Mjomba, mwambie sasa hapa ni wapi.
Dadangu yule.
Shemeji hapa yani kwa sababu mazingira yalivyotokea baina yangu mimi na marehemu, alikuwa anaishi na huyu bwana huyu. Umeona? Na hadi umauti unamkuta yuko nyumbani na huyu, walishaanzisha maisha yao, kwa sababu mimi sihusiki kwenye chochote kwao.
Nisikilize nikwambie mjomba.
Mjomba mwenyewe hapo unajua.
Mwambieni ukweli. Sikiza nikwambie. Huyu na huyu wamefanya ujinga ambao haujawahi kutokea duniani.
Hebu nisikilizeni. Naona hapa mnanifumba fumba tu. Sielewi chochote kile.
Sikiza nikwambie.
Nataka nijue dada yangu mumemuua au imekuwaje? Na hapa niko wapi? Hivyo nataka nijue hivyo. Shemeji, naomba uniambie.
Huyu mjomba wangu mimi na huyu kijana mwenzie huyu, kitu alichokifanya ni kibaya sana. Yaani hawa walifumaniana. Yaani mke wa huyu akatoka na huyu na mke wa huyu akatoka na huyu. Baada ya kufumaniana wameamua kubadilishana. Yaani hawa mmoja alimfumania mwenzie, baadaye wakaamua kubadilishana. Mke wa huyu akaenda kuishi na huyu na mke wa huyu ndio akaenda kuishi na huyu. Kwa hiyo kwa sasa ninavyoongea, yaani mke huyu aliyofariki ndugu yako sio wa mke huyu mjomba wangu, ni wa mke wa huyu kijana.
Mke wa huyu hapa Bingwa, sio mimi. Mjomba wewe shahidi.
Sasa nisikilize. Amekuja kumuoa Bingwa ama umekuja kumuoa wewe?
Nilimuoa mimi lakini chanzo cha matatizo
Hakuna cha lakini. Bingwa na wewe nani anafahamika nyumbani?
mimi hapa shemeji.
Sasa kati ya Bingwa na wewe nani ambaye anatambulika kwenye familia? Kwa hiyo umemuoa dada yangu, si ndio?
Hapana, mimi sijamuoa na sihusiki. Huyu Bingwa ndio sababu.
Sasa umefanya kitu gani? Ina maana unataka kuniambia kwamba ndugu zangu inatakiwa waje huku ili waje waone upumbavu ambao umeufanya, si ndio?
Ni ujinga kabisa.
Mazingira jinsi yalivyotokea, huyu ndio chanzo. Huyu Bingwa ndio sababu ya kila kitu. Bingwa ndio kila kitu, ndio chanzo. Na ndio maana matatizo yametokea mwanamke akiwa na
Sasa Bingwa kila kitu, Bingwa ndio tumemwozesha, tumekuozesha wewe.
Naomba unisamehe mimi basi shemeji, lakini haya yaliyotokea mimi sihusiki na kifo cha huyu mwanamke wallahi.
Kwa hiyo dadangu mmefanya kwamba ni mpira sasa mnapeana pasi, si ndio? Dadangu mpira.
Huyu ndio sababu.
Wewe.
Wewe ndio sababu.
Wewe ndio ulianza kwenda kwa mke.
Bingwa, wewe unaniambia nini?
Yaani ujinga mfanya
Hata polipo mshafanya kosa, bado mnataka kufanya makosa vipi?
Kwa hiyo jamani, sikilizeni.
Kuniambia kwamba dada yangu mmefanya kama nguo sasa mnabadilishana, si ndio? Kama ulimshindwa dada yangu, kwa nini usimrudishe nyumbani? Yule tumemtoa nyumbani, alafu bado isitoshe mimi nimekuja mnajifanyia mna hasira sana kushindwa mimi. Ile ni damu yangu. Sijui mnanielewa? Ile ni damu yangu. Nyie hamna uchungu kama mimi nilivyokuwa nao. Mnaonyesha kwamba nyie ni jinsi gani mlivyokuwa marijali mbele yangu. Wewe dada yangu mnafanya kubadilishana. Mnafanya barter trade.
Nikwambie ndio shemeji. Kwa hiyo
Nini? Unasema
hivi mjomba, kwa nini
Shemeji? Kwa hiyo mmeniita huku ili mradi uje unionyeshe upumbavu ambao unafanya.
Mimi shemeji sio kwamba nabisha, ila huu mpuuzi. Huu ndio chanzo cha matatizo yote. Dakika ya mwisho mimi nakuja kuonekana mimi mkorofi, mimi ndio mwenye matatizo yote, jumba bovu nakuja kuniangukia mimi.
Sasa mmekuja kuonyesha ubabu ndani yangu.
Majuto, hebu yale majuto sasa mjukuu wake anakuja anitesa mimi.
Mjukuu yale Kwa hiyo nyinyi mmekuja nisikilize. Huyu mpumbavu hapo na yaani umekuja kuniletea ubabe, si ndio? Yaani dada yangu mmemuua, afu bado unaniletea ubabe mbele yangu, si ndio?
Mimi shemeji sihusiki na
Yaani
Mjinga wewe.
Umeniambia nije kwenye msiba. Umeniambia nije kwenye msiba ndugu yangu umefiwa. Vipi tena?
Unaleta ugomvi kwenye nyumba za watu hapa.
Vipi tena?
Ndio maana mimi nakwambiaga wewe una utindilo wa ubongo haupo sawa sawa. Una chembe chembe za utaira wewe. Mshenzi wewe. Yaani tupo msibani afu unaleta ujinga.
Jikaze bwana. Pole sana ndugu yangu. Sikia. Nimekuelewa mjomba. Naomba marehemu aje nyumbani kwako.
Sawa,
Nimekuelewa.
jikaze. Nitajitahidi. Ngoja nifanye utaratibu nisafirishe maiti nilete nyumbani kwako.
Nitakuletea ndugu yako nyumbani.
Jikaze mtoto wa kiume. Najua unachokipitia. Jikaze.